Kweli enyewe mpenzi mtazamaji, hakika ni kisa cha kushangaza mno. Natumai kitendawili hicho basi kitaweza kuteguliwa. Wakazi wa eneo bunge la Isiolo Kusini na wadi za Kabras Magharibi, Muminji na Evurore wamepiga kura kuchagua wawakilishi wapya katika chaguzi ndogo ambazo zimefanyika Alhamisi hii. Chaguzi hizo zilizoandaliwa na IEBC kama zile za mwaka jana zilishuhudia ghasia na vurugu katika maeneo tofauti, madai ya utoaji rushwa pia yakijitokeza. Zoezi la kuhesabu kura linaendelea kama anavyotuarifu Jacob Ochiro.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC inayoongozwa na Erastus Ethekon imeandaa uchaguzi mdogo wa pili tangu Ethekon na kundi lake walipoingia ofisini mwaka jana. Baada ya kura ndogo za mwishoni mwa mwaka jana, uchaguzi mdogo wa pili umefanyika katika eneo bunge la Isiolo Kusini na wadi za Kabras Magharibi, Muminji na Evurore, na shughuli za kuhesabu kura zinaendelea hivi sasa. Katika eneo bunge la Isiolo Kusini, Kamishna Hassan Nur alikuwepo akiangalia hali ya uchaguzi ambao ulikuwa shwari. Msimu wa Ramadhan na mvua kubwa inayoonyesha Isiolo zililaumiwa kusababisha idadi ndogo ya wapiga kura waliojitokeza. Katika wadi ya Evurore huko Embu, ghasia zilishuhudiwa katika kituo cha kupiga kura cha shule ya msingi ya Njarage ambapo wakala mkuu wa mgombea wa upinzani Albert Kigoro alidai kuwa alishambuliwa na wahuni waliotumwa na mrengo wa serikali. Kule Muminji, aliyekuwa seneta wa Embu Lenny Kivuti alipiga kura katika kituo cha shule ya msingi ya Kanyuambora ambapo alidai kuwa mrengo wa serikali ulikuwa ukiwapa rushwa wapiga kura. Katika uchaguzi wa wadi ya Kabras Magharibi huko Malava, Kakamega, madai ya ghasia ilielekezwa dhidi ya naibu kinara wa chama cha DCP Cleophas Malala, ambapo mbunge wa Malava David Ndakwa alidai Malala alikuwa ametuma wahuni kusambaratisha shughuli za uchaguzi. Katika taarifa iliyotolewa jioni, IEBC imesema kufikia saa 7 mchana takriban wapiga kura asilimia 45.74 walikuwa wamepiga kura. Tume hiyo imeomba washikadau wote kudumisha amani wakati shughuli za kuhesabu kura zinapoendelea. Matokeo yanatarajiwa pindi tu shughuli ya kuhesabu kura itakapomalizika. Jacob Ochiro, Hope TV, Nairobi.